Nimesikia juzi Gachagua akiwa pale Meru alikuja kulecture wa Meru kutuambia MP wetu vile ni wana maana. Wewe ndio uko na maana, ulichaguliwa term moja, hii ingine ukakula bahati ukashindwa na kazi. Yule CS si tulipewa, huyo ndio tulikuwa tunataka, kwa sababu president alianza bottom up Meru. Wao ulikuwa kwa manifesto, na nataka kuuliza wa Meru na wa Kenya, Gachagua manifesto ile wali launch, alilaunch hiyo kazi inaendelea kufanyika katika Kenya. Ndio mjue huyu mtu ni muongo. Sasa uko kotini juu ya nini? Unapigania ndio urudi kwa serikali. Kama unajua serikali ni mbaya, enda withdraw case. Kama unajua serikali itakusaidia, wachana naye. Utoke useme wewe hutaki kesi na wao, lakini juu you are useless man. Ndio unatumia yule gavana wako wa Nyeri neno yule unamjua akaa kitusi deputy president. Deputy president hawezi tusiwa na eh. No. Deputy President ni Abraham Kithure Kindiki, mtoto wa kuzaliwa, mtu ako na akili, mtu ana masomo, ana kitambi, ni masomo, akili. Wewe kila siku president akiongea na wewe ulikuwa unaongea. Sasa unataka Kindiki ni mtu amesoma, anajua kubwa protocol inamaanisha nini. Nataka kuambia Gachagua, nimesikia uko na chama. Chama ile inajulikana ni moja, UDA. UDA. Na hiyo yule anaweza tangaza chama ingine nisikize na hii masikio ni Kindiki. Na usunguke hata huko Nyeri. Kindiki kama hajasema kuna chama ingine hakuna mtu atakusikiza. Walienda Nyeri hapa, watu walijitokeza mpaka na wanamletea mpaka kondoo kule, kwa sababu umewapea umaskini, hawajawahi ona shinda kama hiyo. Sasa wewe leta chama yako ya mandizi, sisi tuko kwa UDA, na utaona UDA ile kura itakuwa naye hapa kwa mlima. Watu kitu wanataka ni maendeleo. Sasa kitu nataka kupigana naye ni wapinzani wale wanaharibu serikali kwa sababu unawatumia fair. Nataka kuambia wazazi, walimu wanaumiza mtu anaitwa mzazi. Mwalimu anataka, na nataka kuambia rais na deputy president, tuachane na siasa ya Gachagua, maturauza kubwa na makoti kubwa inatozana na hii gari. Saidiani mwananchi wa kawaida kupitia kwa walimu. Mimi nilikuwa nateta kwa hiyo wakubwa wetu wa anti corruption, serikali yetu watu wa anti corruption, nyinyi mnakula mzara. Usiwe unakimbizana na askari hapa wa traffic, usiwe unakimbizana na askari hapa juu ya 50. Kazi yenu iko kwa walimu, kwa shule. Shule zetu wazazi wanaibiwa. Why? Why? Shule zetu wazazi wanaibiwa asubuhi na mchana. Pesa inaambiwa hii ni ya kuweka kwa akaunti ya shule. Hii ingine unaambiwa ulete cash. Unaambiwa ni ya michezo, leta cash. Why? Kwa nini? Unaambiwa bursary imepeanwa kwa shule, lakini wazazi primary school ile ya serikali unalipa 5000. Unaambiwa tena utoe pesa ya michezo 600. Alafu anti corruption nyinyi mko kwa ofisi hapo kufanya nini? Tokeni kwa ofisi mfanye kazi ile inafaa. Na hakuna mtu tunapembelezana naye. Na niambie walimu, saa hii nataka kumuomba rais. Nataka kumuomba hata Itumbe, wewe nilikuambia hiyo shinda. Before ifikie deputy president na president, fanyeni kitu. Serikali yetu watu wanalia. Na watu hawalii kwa sababu president hafanyi kazi. Watu hawalii kwa sababu deputy president hafanyi kazi. Watu wanalia juu ya walimu. Walimu wamesikizana, wanaita wazazi. Inakuwa ni kusomewa, hakuna kupinga. Wazazi wanaambiwa mtatoa 20,000. Ni hivyo. Primary school mnaambiwa mnatoa 3000. Mnaambiwa ya kukula 3000, ya 2000. Mnaambiwa sijui remand 3000. Unakuta mzazi anaambiwa school ni free na president, lakini ukirudi kwa walimu wanamnyanyaza. Nataka kuambia anti corruption, saa hii fanyeni kazi. Hakuna kulala hapa bwana. Hakuna corruption iko kwa serikali. Mambo iko na nyinyi hapa chini. Na hiyo nitakuwa naanika kila kitu. Na yule mwalimu atapinga, nimelipia watoto 15 maskini. Wale nalipianga, mimi nalipa na simu yangu na nataka kwenda kotini. Lakini naomba wakubwa wa anti corruption, wachaneni na hii mambo ya side su. Ingieni kwa ile shinda inakula watu. Unaona watu wanakataza watu waingie kwa saa. Utoke kwa NHIF kuingia ni dakika 5. Ile kitu tu hapo naweza omba serikali, msitoe wale watu walikuwa wanafanya kazi kwa NHIF. Hiyo process ya kutoa wale uweke wengine, ndio mnaweka ngunia za watu, ndio mnaweka watu wanatafuta na mambo ya siasa. Wale walikuwa NHIF watireniwe, wafukize watu wote kwa huduma ya serikali. Na hiyo tu ndio nasema leo. Leo sina ubaya, nataka kuambia walimu na wamulika, mumeumiza Wakenya. Na mkiumiza Wakenya mnatuambia ni serikali yenu inasema.
Ulizeni president. No. Nataka kuambia president, shida yako iko na walimu. Ndio wanatuharibia jina. Asanteni na mapasta, pastors, bishop, kemeeni ile shida iko, wachaneni na juu. Anzeni hapa chini, mrekebishe kutoka kwa walimu, tuende kwa madaktari, tuingie kwa serikali ndio mfikie president. Deputy President ni Kithure Kindiki. Takuwa naoga sasa mimi ni namba 2 kwa Kenya. Yule anauma utauma juu ukweli serikali inafanya kazi. Manifesto nyinyi ndio mlichagua. Ruto aliinua manifesto, Kindiki alikuwa hapo, Mudavadi alikuwa hapo, mwenye makoti former ndio alikuwa hapo, former ndio alikuwa hapo Gachagua. Gachagua si mkubwa, alikuwa former ndio. Nasikia watu wakisema tunafuata Gachagua, muende na former ndio wapi? Analeta chama, hata ajui kama atawahi simama ya nini chama. Unatembea na gari haina kichwa ya Acha tuache, ni ndugu yetu. Pa Gachagua ni ndugu yetu, lakini nataka kumwambia tetea mwananchi, wachana na Ruto. Wewe ni mtu wa opposition, ni kama Makarina. Wewe ni buladhuri tu kama mimi. Tukipigwa kofi papa Gachagua Makarina. Puh! Leo nitasimama.